Nani anapata goli la offside? Kwanza lile beki lenyewe ulifungi mpaka goli la offside.
Ndio.
Sasa unategemea nini?
Musa Kamara.
Ali Pasland Chemalon pamoja na mwenzake Kalmao Chamo, Kalabu Chamo, unaona uchezaji wao.
Karabu.
Wana quality ya juu, wana uwezo wa hali ya juu.
Ndio.
Dibla.
Fernandez.
Dibla ambaye wengine kila mtu anampa jina lake, lakini namuita Diblo Fernandez Mavambo aka Alipaguti.
Ndio.
Uchezaji wake tumeona alikotoka yeye kidogo katuonyesha wana Simba ni mchezaji wa aina gani. Tumeanza ligi chonde chonde. Zile VAR zifungwe kweli walivyotuambia zikafungwe tuzione. Kwa timu tuliokuwa nayo na quality tuliokuwa nayo ni kubwa sana. Mimi napenda sana kuhesabu mipasi dada yangu. Napenda sana mipasi.
Hiyo mipasi mingapi imepigwa kwa upande wa Simba?
Leo pasi zilikuwa milioni 989.
989.
Pasi milioni 989.
Cha kuongezea.
Kibu Denis ameingia kipindi cha pili. Vipi umemuonaje? Hakuwa sehemu ya timu kule Misri.
Amecheza lakini sio kama kivile, na hii pre-season kidogo ile kutokuwepo kwake kidogo naye kama ilikuwa imekosi ya kuwa kwenye mfumo ile kisasa, lakini mchezaji mzuri kwa nguvu zake Mungu, naona kabisa, na kwa mwalimu tuliokuwa naye, mwalimu mkubwa Fadlu Davids, unaona kabisa uwezo wake, quality ya juu.
Ndio. Ndio.
Kwa sisi wana Simba hatukutegemea kama timu yetu leo itacheza mpira mkubwa mkubwa kiasi hichi.
Ndio.
Tumetoka tumefurahi. Hao waliopata goli la offside kushangilia, wengine wanaona aibu, lakini sisi pamoja wao wametufunga ile goli la offside, tunashangilia, tumelizika na timu yetu. Miaka miwili mitatu tumeona timu yetu ilivyokuwa inacheza. Ilikuwa inacheza kikawaida sana, lakini kwa usajili aliofanya mwekezaji wetu, kwa kweli mimi namshukuru sana, ametufanyia usajili mkubwa sana.
Ndio.
Ziko timu zitazalilika kisawa sawa na kama mashindano ya kimataifa. Kwa mfano kama leo tumecheza na timu ambayo ndio itacheza klabu bingwa. Timu itakayecheza na sisi tunacheza Sasa leo ndo tuangalia wa kucheza klabu bingwa nani, shirikisho nani.
Klabu bingwa shirikisho. Kwa maana hiyo Yanga hana hadhi ya kwenda kucheza klabu bingwa.
Shamba leo huko sijakwambia hivyo. Huko sijaongea.
Yanga walikuwa bora maeneo gani zaidi leo?
Maeneo ya mwamuzi ndo alikuwa bora. Mengine alikuwa ya kawaida kisana. Kazi ilikuwa namba 5 na umri. Leo alikuwa hatari. Hiyo hapo tukimbizane hatari leo.
Max Nzengeli anapeleka maumivu kwa wana Simba.
Baada ya kwenda hivi kurudi ndio hivyo. Asante referee, ndio maisha ya football, lakini awali yote kwa wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumemaliza game salama, tumefungwa goli moja, ndio football.
Ndio football. Mnaelekea sasa kwenda kucheza na Coastal Union kama washindi watatu.
Coastal Union bora wasije kabisa uwanjani. Tuna hasira, Simba tayari kashajeruhiwa.
Ndio.
Kule na Azam nasikia kashakula 5. Na hivi sakata lake na Alame Kilawi jinsi alivyotukorofisha, tutampiga hata 15. Tuna hasira.
Hiyo unaitolea wapi mzee mipasi?
Timu nayo ya kupambana, lakini nayo waamuzi nayo wawe makini. Mwekezaji wetu kasajili timu yenye uwezo wa hali ya juu. Wachezeshe fair basi, wasilete ile kujuana juana. Na ndio maana hii inatukosti, tunashindwa hata kupata hata refa hata mmoja wa kwenda kushika kibendera pembeni kuchezesha mataifa mashindano ya Afrika AFCON na mashindano mengine.
Ndio.
Wajirekebishe bwana. Watu wanatia hela nyingi, wanatia hela kubwa sana. Azam wanajitahidi kuibrand ligi yetu. Wajirekebishe bwana, wasiache, waache ya mambo yao ya chuku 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 tugae.
Ya.
Chuku chuku tugae.
Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara.
Tumeyaona leo. Tumeyaona leo. Tumeyaona leo, hawaamini macho yao kudadadeki. Mechi maisha kama vile haijaisha.
Chama umemuona kipindi cha pili?
Chama kwangu mimi sina makosa naye, ni mchezaji mzuri.
Hajagusa hata mmoja.
Kwao wao. Kwetu sisi hakuwa mchezaji mzuri, ndio maana shughuli kawa kushi naye Babuji.
Joshua Mutale umemuonaje?
SGR.
SGR, yani umalizie
Anakimbiza kama tukutuku.
treni ya Mama Samia lile.
Yuko vizuri, yuko faa. Ukija kiharaka haraka unaweza kusema kama kaeka mota miguu.
Ila mtu pale mzee.
Nimeenjoy, nimefurahi.
Ndio. Uwezo wa golikipa Musa Kamara.
Hatari, anadaka mpaka kivuli chake. Nimefurahika, nimefurahi. Kipa moja mzuri sana.
Kipa kutoka South
Walizoea Aziz Ki kila akija lazima kuna kipa si wamfunge, lakini pale imekula kwake kudadaleki. Anadaka huyo.
Oyo.
Ana hatari huyo.
Wewe.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tuzalao bajaji ndege tufikishe nyumbani.
Asante sana.
Hatuwezi kuhukumu, tumekubali matokeo, tumeondoka, tumefungwa goli moja, tunakwenda kivingine. Msimu ujao tunapoenda katika ligi la kwanza, tutakutana nao kisasi tutarudia.
Ukweli.
Kombe la shirikisho.
Tukutana nao utopolo au tukutana kwenye ligi kisasi. Yaani leo tunaweka kisasi na wao. Hawajua kama tukikutana itakuwa shughuli nyingine.
Hili kwenye kombe la shirikisho kule vipi?
Tunaleta kombe.
Eh?
Tunaleta kombe.
Watu walifika finali.
Tunaleta kombe. Watoto hawa. Kumbuka kwamba kocha wetu alitaka wiki 6.
Kapata wiki 4, sijui umeelewa? Tumekutana na hapo. Wiki 6 anaenda kuzitafuta sasa. Naamini kabisa tunakuja kivingine. Asante sana ndugu yangu.
Mpaka dakika 45 ya kwanza muulize mwana Yanga yote aliyomiliki anaojua mpira. Mwenye umiliki amechukua nani?
Katikati umemuona?
Nani?
Au katikati umemuona?
Kufunga.
Haujamuona
Wewe kufunga wewe umeona nani? Kufunga sawa, kanifunga ndio sehemu ya mchezo. Ila sasa marefa wana mbinu gani kwenye mpira huu?
Yaani wameshinda hawana furaha.
Marefa sio kila siku tunakaa tunalalamika marefa wale ni wana akili timamu. Ongea wacheza mpira wanavyo, unaona wachezaji wale wanavyocheza uwanjani, unajua wanatumia jasho. Unapokuja wewe mjinga mmoja eti na kibendera chako tu kwa sababu ya maslahi ya watu wengine inakuwa yani sio mzuri.
Leo mmeumia sana.
Sasa goli offside.
Kuliko zile tano.
Offside. Mimi tano sijaumia, ila mimi nimeumia kwa sababu gani?
Leo hatujaumia.
Magoli ya offside hapo refa wa pembeni, lakini nani wa pembeni hajakuwa sawa.
Leo hatujaumia leo.
Niweke sawa.
Sawa.
Nataka niweke sawa.
Nasema hivi, leo sisi hatujaumia. Kwa sababu gani? Ukubwa wa Yanga na udogo wa Simba ulivyoingia, sisi tumecheza mpira. Ila refa ametudhulumu.
Refa amewadhulumu wapi?
Yani kwamba hajafanya fair. Yani kwenye nani hajatoa kadi, sema kutoa kadi atoi kadi.
Kwenye nini?
Umeelewa eh? Lakini kipindi cha kwanza Yanga ulikuwa ulimi umewatoka. Katikati tumewafunika, hakuna cha Aziz Ki, hakuna cha nani, mpaka namba. Simba kwa hii jinsi ulivyo, tupe miezi mitatu tu. Tunachukua kombe mwaka huu.
Sasa kwa hiyo kwa kufungwa huku kama vile Yanga wamewaotea.
Mapema tunachukua kombe. Wametuotea goli yetu na tunaona sawa kabisa. Yaani goli la kuotea lile. Sio goli la Mungu. Goli la kuotea kabisa. Huko sahihi swali lako mwandishi
Waamuzi na wa TFF. Kadi yake amepewa kadi ya kawaida ambayo Simba nyuma wameshacheza faulu kibao nyingi, lakini kadi wamekuja kumpa Khalid Aucho. Kwa hiyo nadhani hiyo pia imetudisappoint. Si kushinda, tulikuwa tunajua tutashinda, lakini imetuhuzunisha aina ya mwamuzi aliyotuleta.
Oya huyo agusi huyo. Oya hapana, umewashuka usiku.
Ambao limeandaliwa rasmi tayari kwa ajili ya yeye kuweza wa Benjamin Mkapa. Wanajaribu kuwaweka watu sawa, wapo wanaofurahia, lakini sawa kwamba kuna wapinzani ambao kimsingi lazima
Ni Pacome Zouzoua baada ya mchezo wa ngao ya jamii. Say something to young fan. Say anything to young fan. Bwana akiwa na ulinzi mkubwa kabisa Profesa Pacome baada ya kucheza mchezo wa ngao ya jamii ya nusu fainali na kuisaidia timu yake kuweza kufika katika hatua ya fainali ya ngao ya jamii ambayo bila shaka atakutana na Azam FC. Kama unavyoona akiwa na ulinzi mkali kabisa. Tunapambana sisi kuhakikisha kwamba tunampata aongee chochote, lakini anagoma kuzungumza. Unajua tena amechoka, anaondoka anawahi nyumbani kwenda kupumzika. Pacome.